ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I'lamu fa inna asdaqa alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tunaendelea na darsa yetu ya Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullahu ta'ala. Aidan tupo na kitabu al-Janaiz, kitabu cha mazishi, na kwangu ni hadithi nambari 476. Kwenu namba ngapi? Sheikh Omar, kwenu namba ngapi? 44. Tayib. Nasema an Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qal, kutoka kwake bwana Sa'd bin Abi Waqqas radhi za Allah juu yake amesema, alhidu li lahdan, nichimbieni mimi mwanandani. Alhidu li lahdan, nichimbieni mimi mwanandani. Wansibu alayya labina nasban, na mninyoshee mimi juu yangu tofali kwa mnyoosho. Wansibu alayya, yani na munyoshe au muweke juu yangu allabina, tofali, nasban, kwa mnyoosho au kwa mweko, kama sunia bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama alivyofanyiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama sunia bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama alivyofanyiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim. Walilbaihaqi an Jabir radhiyallahu anhu nahwuhu, na Imam Baihaqi amepokewa kutoka Jabir radhi za Allah juu yake nahwuhu, mfano wa hadithi hiyo. Wazada, na akazidisha, warufia qabruhu anil ardi qadru shibrin, na likanyanyuliwa kaburi lake kutoka katika usawa wa ardhi kiwango cha shubiri. Shubiri ndo hii, yani kwa maana kutoka kwenye dole gumba mpaka kidole cha kati, ikiwa utavichanua hivi, hii ndo shubiri. Kwa hiyo likanyanyuliwa kaburi lake kiwango hichi, kwa maana si kiwango kikubwa, kutoka chini ya ardhi mpaka hapo kama kiwango cha tuta hivi, sio lile tuta kubwa, ni tuta dogo, kama ambavyo makaburi yanavyofanywa vile tayari. Tayib, wasahau Ibn Hibban, na hii akaisahisha Ibn Hibban. Anasema lahd imekuja katika an-nihaya, al-lahdu ash-shaqqu alladhi yu'malu fi janibi al-qabri liwad'i al-mayit. Huu ni ule mpasuko au ni mwanya ambao huwekwa pembezoni mwa kaburi kwa ajili ya kumuingiza maiti. Sawa? Huu ni mwanya ambao huwekwa upande wa pembezoni mwa kaburi kwa ajili ya kumweka maiti mwanandani yule. Liannahu qad amil an wasat alqabri ila janibi, kwa sababu huu unaweza ukamili. Liannahu amyal an wasat alqabri, huu unaamili katikati ya kaburi, ila janibihi, kwenda katika upande wake wa pembeni kama inavyojulikana. Yuqalu, husemwa lahattu wa alhattu, zote mbili sawa, katika lugha zinatumika lahattu wa alhattu. Allabin inajulikana kwamba Almadrubu min at-tin, hii ni ile ambayo imetengenezwa kwa udongo, tofali ambalo limetengenezwa kwa udongo. Yubna bihi duna yutbakh, linajengewa bila ya kupikwa. Sawa, eh? Linajengewa bila ya kupikwa, kwa maana kama vile ikisemwa kwamba leteni dongo linakusanywa kusanywa na maji, sawa eh? Alafu anaekewa kama mto kwanza, alafu na juu pale ya ubao ule panajengewa kidogo papate ile uimara, sawa eh? Kwa hiyo wengine ndo wanawekewa huo udongo, wengine wanawekewa tofali, lakini bora udongo kwa sababu na ulaini laini ule kuliko tofali linakuwa na ugumu. Punguza spidi. Shibri kama tulivyoashiria, wa huma baina tarafai al-usba' al-khunsur wal-ibham bitafrij al-mu'tad. Hii ni baina ya ncha mbili za kidole cha mwisho na kidole cha gumba bitafrij al-mu'tad, kwa huu uchanuaji wa kawaida. Kwa hiyo manake haitofautiani sana na yale tuliyosema kwamba kuanzia kidole cha gumba mpaka kidole cha kati, lakini hapa amesema kwamba kuanzia kidole cha gumba mpaka cha ncha kwa maana si masafa yanayotofautiana sana, hiyo hiyo shubiri tayari. Tayib, ma yukhadhu min alhadith, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii ni kwamba idha balagha bihafri alqabri alumqa almunasib, takapofikia shimo la kaburi ule kile kina muwafaka kwenda chini, alladhi yamnau khuruju raiha, ambacho shimo ambalo linazuia kutoka kwa ile harufu. Sawa eh? Lengo ni kwamba liende chini shimo ili lizuie nini? Kutoa harufu ya maiti. Wayuhfadhu almayit an nabshi sibai, na vile vile kuhifadhiwa yule maiti kutokana na kufukuliwa na wanyama wakali, sija akapita mbwa au mwinginewe akafukua pale akadhuru maiti. Shimo liende chini ili asiweze hata kufukua. Sawa eh? Kwa hiyo fa innahu, katika hali kama hiyo likishakwenda chini, yustahabu an yuhfara lilmayit biljanibi alqibli min alqabri ma yasau badanahu, inasuniwa kuchimbiwa yule maiti ule upande wa kibla kule, sawa, ule upande wa kibla kule, mwana wa ndani ambao unaenea ule mwili wake. Kama mnene utafanywa mnene kidogo, kama mwembamba utafanywa mwembamba kidogo. Tayib. Wa hadha huwa al-lahd, na huu ndio mwana wa ndani. Jaa fi sunani Tirmidhi min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala sallam al-lahdu lana wash-shaqqu li ghayrina, mwanandani ni wetu sisi na mpasuo ni wa watu wengine. Kwa maana sisi Waislamu tunafanyiana mwana wa ndani, sawa eh? Washaqqu li ahli alkitab, na imekuja katika riwaya nyingine kwamba mpasuo, kupasua hivi ni kwa ahlul kitab. Lakini waajmaa alulama, wakakubaliana wanazuoni ala anna dafna fi lahdi washaqi jaizani, kwamba kuzikwa kupitia mwana wa ndani na mpasuko chini ni vitu viwili vinavyofaa. Ma karahati shaqi inda Ahmad bila udhrin, pamoja na kuchukia huo mpasuo kwa Imam Ahmad bila ya udhuru. Kwa maana mwana wa ndani kuna ule wa chini na kuna ule wa pembeni, sawa, yote inafaa, inategemea na ardhi. Kwa ardhi yetu sisi mara nyingi inapendekeza ule mwana ndani wa chini ule, kwa maana kule chini ndo kunapasuliwa hivi nusu, sawa. Lakini kwa nchi zile za majangwa utakutia mwanandani unachimbwa kwa pembeni huko kama kabati, anaingizwa huko pap, napiga ubao, alafu tena ndo sawa, inakuwa kama kabati pembeni, nafahamiana. Kwa hiyo yote hayo yanafaa. Thumma yudau fihi almayit ala shiqqihi alayman, kisha huwekwa katika huo mwana ndani maiti kwa ubavu wake wa Kulia, mustaqbil alqibla, akiwa ameelekezwa qibla. Wa yudna min haiti lahdi, na asogezwe kwenye ule kwenye ukuta hasa wa mwana ndani asogezwe, sawa eh? Lialla yankab ala wajhihi, ili asije akabirukia uso wake, sawa. Asogezwe kule mbele, na ndio maana anashikiliwa shikiliwa, leteni majani, leteni dongo ili akae vizuri, sawa eh? Wa yusnada min waraihi biturabin, na huku nyuma yake kuwekwe udongo, ndio ile leteni udongo dongo, anapangiwa ili asije akaenda hivi na hiyo, pangiwa mto, anapangiwa na umo pembeni tayari eh? Thumma yunsabu al-labin ala al-lahdi nasban, kisha huwekwa dongo au matofali katika ule mwana wa ndani, sawa eh? Wayutaahadu khilala al-labin bilmadri au alhijara, kwa hiyo na huchanganywa pamoja na yale matofali na mawe, yani ili yapate kujishika shika vizuri, anajengewa yatahammala ma wudhi'a alayhi min tinin, ili ule udongo unaokuja juu yake uweze kuzuia pale. Na hii ilikuwa hawaweki ubao, sawa eh? Kwa hawaweki ubao, anajengea ile anajengewa jengewa ili kwamba ukija ile udongo lipate kukaa, lakini tunaweka ubao siku hizi, sawa. Kwa hiyo ule ubao ndio unachukua hiyo nafasi ya yo udongo, dongo jingi lile. Kwa hiyo ikishawekwa pale bao, basi linazuia hata ule mchanga unakuwa haumfikii moja kwa moja, unafikia pale kwenye ubao tayari, unakwenda hivi. Ule ubao unaikuwa hivi, au sio? Hauwekwi sawa sawa, unasimamishwa hivi tayari ili kumhifadhi yule maiti. Kwa hiyo thumma yutayanu fawqa al-labin wa khilalihi, kisha huchomekwa chomekwa dongo juu pale na pembezoni mwake, lialla yanhala alayhi turab, ili lile dongo lisije likamwangukia lote. Tayari lima rawa al-Imamu Ahmad, kwa hadithi alipokea Imam Ahmad an Mujahid marfu'an, suddu khalala al-labin, zuieni mianya ya matofali, sawa eh? Zuieni mianya ya matofali. Thumma yuhalu alayhi turab bimisahin wa nahwiha, kisha atamiminiwa mchanga kwa vichoteo mbalimbali, ikiwa mapauro, majembe, sawa eh? Isra'an bitakmili dafni, kwa kuharakisha kukamilisha hii kuzika. Wastahabba ahlu lilmi limushayyi lmayit, na wakapendekeza wenye ilmu kwa wale wenye kusindikiza maiti, an yahthu alaihi qabadatin min turab, kwamba wamimine pale makobwe kadhaa ya mchanga pale wale wanaosindikiza maiti. Yakuna sharaka fi fardhi alkifaya fi dafnihi, ili awe ameshiriki katika ile fardhi ya kifaya ya kumzika, yani japo mchanga kidogo chukua utupie pale, ili uwe umeshiriki katika kumzika yule maiti, isiwe kwamba wewe unatizama tu pale. Kwa hiyo hata ile kidogo mchanga basi unakuwa umezika. Ndio maana viongozi hawa wakienda mazikoni, angalau na yeye japo kwenye pauro mawili matatu anakuwa ameshiriki pale katika kuzika. Tayib. Thumma yurfa'u alqabru, kisha litanyanyuliwa lilqaburi an mustawa al-ardhi qadra shibrin, kutokana na usawa wa ardhi kiwango cha shubiri, shubiri moja. Liyuraf, ili lijulikane lile kaburi, kwamba hapa pana kaburi. Fayuzar, lipate kutembelewa. Waliyuhtaram anil imtihani bibat'in wa ghairihi, na ili liheshimiwe lisikanyagwe kanyagwe, lisivunjiwe heshima na mambo mengineyo. Tayari eh?
Faqad rawa Shafi'i wa ghayruhu, amepokea Imam Shafi'i na wengineo, annahu sallallahu alaihi wasallam rasha ala qabri ibnihi Ibrahima ma'an, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alirusha juu ya kaburi la mwanawe Ibrahim maji, alirashia maji. Wadaa alaihi hasba, na akaweka juu yake jani hivi au kuti, sawa Kuti, sawa, akaweka juu yake. Wakadha faala biqabri Sa'd bin Muadh, hivi hivi alifanya kwa kaburi la Sa'd bin Muadh wa qabri Uthman bin Mad'un, wote amewafanyia. Lianna hadha athbat lahu wa abqa, anasema kwa sababu hii inafanya lile dongo libakie zaidi pale na litulie, ukilimwagia maji linatulia zaidi, sawa Namwagiwa maji kwa maana linapata kujishika, na kuti kama linawekwa juu ndo linajishika zaidi. Wa aba lidurusihi min an tadhhaba bihi riyah wasuyul, kwa hiyo ile inaepusha pia upepo ukija au yakija mfano maji mengi kama imenyesha mvua, kwamba lisije likakombwa au likasombwa. Wastamara ala dhalika amalu lmuslimin, na matendo ya Waislamu yameendelea juu ya hivyo. Maana baada ya kuzika ile tunamwaga maji pale, sawa Tunamwaga maji na tunaweka miti pembeni, sawa, tunachomeka miti miti ile Mtume sallam kama ilivyokuja kwamba aliweka lile alipopita kwenye yale makaburi ya watu wawili wanaadhibiwa, basi akaweka yale makuti mawili, akasema la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaibas, huenda wakapunguziwa adhabu hawa madam hayajakauka. Yule mmoja ndo alikuwa na yamshi baina nnasi bin namima, alikuwa akifitinisha baina ya watu, na yule mmoja kana la yastanzihu min albauli, alikuwa hajihifadhi hajichungi na mkojo, yeye anarusha tu anarusha tu, shughuliki kama amerukiwa amefanywa nini, sawa. Kwa hiyo ndo alikuwa anaadhibiwa. Kwa hiyo ndo Mtume sallam alipopita akamwambia masahaba akasema acha tu. Sasa wanazuoni wakasema kwamba ile sio kwamba ndo na sisi tukipita kwenye makaburi ndo tuweke nini, ile kwamba yeye amepewa ilhamu, kwa sababu wale kwanza kujulishwa kwamba wanaadhibiwa ni ilhamu, hakuna anayejua. Kwa hiyo na akapewa ilhamu nyingine kwamba aweke yale ili aweze kupunguziwa ile adhabu, lakini sio kwamba ndio kupanda miti juu ya makaburi kwamba ni suna kwa kupitia hili. Sema hapana. Tufahamiana eh? Ingawa kwamba tunaambiwa viumbe vyote vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote isipokuwa kinamsabihi Allah kwa sifa zake. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini hamfahamu ni tasbihi zao. Kwa hiyo kukiwa na miti pale, maana yake inamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, huenda ikawa ni sababu ya afueni kwake yeye eh? Kwa hiyo kwa namna kama hiyo inakuja hayo, lakini mara nyingi huwekwa ile yale majiti kama ni alama, si ndio? Alama ya kaburi hapa hapa na hapa, ikiota ile inakuwa ni alama. Wajaa fi sunan Ibn Majah wa ghairihi min hadithi Anas radhiallahu anhu kwamba anna nabiya sallallahu alaihi wasallam a'lama qabra Uthman bin Maz'un bi sakhra, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka alama kaburi la Uthman bin Maz'un kwa kuweka jiwe. Sawa, kaweka jiwe kule mbele, alama kwamba hili ni kaburi la fulani. Wajaa fi Abi Daud wa ghairihi, na imekuja katika Sunan ya Abi Daud na nyinginezo, anil Muttalib bin Rabi'a bin al-Harith kwamba annahu amarahu an-nabi sallam lamma tuwfiya Uthman bin Maz'un an yatiyahu bihajar, kwamba Mtume sallam alimuamrisha huyu bwana Muttalib bin Rabi'a kwamba pale alipofariki bwana Uthman bin Maz'un radhiyallahu anhu kwamba amletee jiwe. Falam yastati hamlahu, hakuweza kulibeba lile jiwe.
Ilikuwa kubwa. Fahasara sallallahu alaihi wasallam an dhira'aihi fahamalahu, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakunja dhiraa zake, fahamalahu, akalibeba, fawadaahu inda ra'sihi, akaliweka pale kichwani huko, akaliweka kichwani. Waqala, na akasema, uallimu biha qabra akhi, namwekea alama jiwe hili kaburi la ndugu yangu. Wa adfinu ilaihi man mata min ahli, na nipate kuzika hapa wale wataokufa katika jamaa zangu, niweze kuweka hapa alama hii. Sawa. Kwa hiyo jiwe kubwa imemshinda sahaba Muttalib bin Rabia, lakini Mtume sallam kaliweza kuonyesha kwamba Mtume sallam alikuwa ana nguvu sana. Sawa eh? Kwa hiyo hiyo inatuonesha kwamba inafaa kuweka alama wanapokufa maiti zetu inafaa kuweka alama kumjua huyu nani, huyu nani. Na kwa kuwa mawe yanafanana, ndio maana anazoea akasema hakuna ubaya kuandika ile kwamba huyu fulani bin fulani, sawa, huyu fulani bin fulani tayari, bila kuandika maelezo marefu, fulani bin fulani, basi inatosheleza kuweka alama kwamba hili ni kaburi la mtu fulani. Lakini sasa wakakubaliana wanazuoni kwamba haifai israjul maqabiri, haifai ile tena makaburi kuyatia taa, sawa, kuyatia taa pale na meremeta, au kuyajengea tena kwa mapambo, kutia na taizi, kufanya na nini, sawa eh? Pale kinachofaa ni amali, sio kupamba huku nje, sawa. Natosha kuweka alama pale, jiwe lile limeandikwa, basi imetosheleza tayari eh? Watikhadhi almasajid alaiha, na kuyafanya kama ni misikiti makaburi pia haifai, sawa eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam laana Allahu zawarati alqubur wa muntakhidhina alaiha almasajid wassuruj, kwamba amewalaani Allah wanawake wenye kutembelea sana makaburi na wale ambao wenye kuyafanya hayo makaburi kuwa ni misikiti, kwa maana wanakwenda wanasali pale na kuyawekea taa vile vile makaburi sio pahala pake, sawa eh? Tayib. Na hadithi inayofuata inaeleza baadhi ya makatazo kuhusiana na makaburi. Amesema walimuslimin anhu radhiyallahu anhu, na Imam Muslim amepokea kutoka kwake Sayyidina kutoka kwake Muslim radhiyallahu anhu kwamba naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume sallam an yujassasa alqabru, kwa maana kupambwa pambwa makaburi, Amekataza kupamba pambwa makaburi, wa an yuqada alaihi, na kukaliwa juu yake, wa an yuqada alaihi, na kukaliwa juu yake, wa an yubna alaihi, na kujengwa juu yake, sawa. Kwa maana makaburi yasipambwe. Tajsisu anasema tuzakhrafu biha almabani, yani ile kupakwa pakwa rangi, gypsum sijui nini, sawa. Makaburi hayafanywi hivyo. Wa an yuqada alaihi, na kukaliwa juu yake, wa an yubna alaihi, na kujengwa juu yake makaburi, sawa eh? Ni jambo lisilofaa. Tafahamiana eh? Kwa hiyo mafunzo yanayopatikana kwenye hadithi hii ni annahyu an tajsisi alqabri, ni katazo la kupambwa na kujengea makaburi na kuyakalia juu yake haifai. Naam. Wanahyu inda alusuliyin yaktadhi tahrim, na katazo kwa watu wa usul inapelekea kwamba uharamu wa hayo yaliyokatazwa, sawa eh?
Na hii yote ni kwamba ile kukatazwa alghulu, kuchupa mpaka kuhusiana na maiti, kwa sababu ikiwa tutajengea sasa makaburi kuta kubwa, yakatiwa taa, yakatiwa mataizi nini, sawa eh? Kwa kizazi kitachokuja itasema makaburi ya watu watukufu haya, basi tupeleke shida zetu na maombi yetu pale, sawa. Ndio hivyo utasikia sijui kaburi Kikombe, sijui wapi, sawa eh? Kwa maana haya yalijengwa, alafu baadaye sasa hivi watu wanakwenda kuomba omba shida zao tayari. Kwa hiyo hiyo inakuwa imekatazwa ili isije ikawapelekea watu kuingia katika nini? Katika shirki, sawa eh? Na anasema wa Fudala bin Ubaid kwamba samitu Rasulullah sallam, nilimsikia Mtume sallam ya'muru bitaswiyatiha, akiamrisha makaburi yawekwe sawa. Msikia Mtume sallam anaamrisha makaburi yawekwe sawa, kwa maana yasiinuliwe kiasi kikubwa, kiwango ni ile shubiri tayari eh? Na akaambiwa Sayyidina Ali bin Abi Talib anasema qala li Rasul sallam, alisema kunambia mimi Mtume sallam, wala qabran mushrifan illa sawaita, usije ukaacha kaburi linyanyuka sana isipokuwa uliweke sawa tayari eh? Kwa hiyo na haya yamekatazwa yote kwa sababu ni dharia ila ashirki, ni njia ya kuelekea kwenye shirki. Na shirki kama inavyojulikana kwamba ni dhambi kubwa ambayo hakuna dhambi kubwa kama hiyo. Na hao watu waliopotea huko zama za nyuma, ina kaumu Nuhi, hao wote walipotea kwa sababu ya kuwatukuza maiti wao, kuwatukuza wale watu wao watukufu, mpaka tena wakawafanya waungu. Ndio wao Waddan, Suwan, wa Yaghuth wa Yauq na Nasr, walikuwa ni watu wema, lakini sheitani alikuja akawapambia watu wema, bwana msiwaache na hivi, mpaka watu wakawa na waabudu wakawafanya ni waungu. Sawa eh? Tayib. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuendelea na darsa hadithi inayofuata katika darsa ijayo biidhnillah. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Naam, na huku tumefikia wapi? Ashartu alkhamis eh? Ndio nasema ashartu alkhamis, sharti la tano la udhu ni izalatu najasa, ni kuondosha najisi eh? Min thalathin, kutoka katika maeneo matatu. Na najis kama inavyojulikana kuna najis aina tatu, sawa. Kuna najis nzito, najis nyepesi na najis ya kati na kati. Najis nzito ndio ipi mashekh? Naam, alkalbu walkhinzir. Najis nzito ni ile ya mbwa na nguruwe ambayo kuondoka kwake kuna uzito, kwa maana unakosha mara saba, mojawapo kwa sasa. Lakini najis nyepesi ni ipi hiyo? Naam, kuondosha kwa maji, lakini ni ipi hasa? Naam, najis nyepesi ni mkojo wa mtoto mchanga wa kiume ambaye hajaanza kula chochote isipokuwa maziwa ya mama yake, na najisi hiyo huondoshwa kwa kurashia rashia maji, sawa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yughsalu min bauli ljariya, hukoshwa mkojo wa mtoto mchanga wa kike, sehemu ikiingia mkojo wake pana koshwa. Wayurashu min bauli alghulam, hurashiwa rashiwa maji mkojo wa mtoto mchanga wa kiume ambaye bado hajaanza kula vyakula isipokuwa ananyonya tu tayari. Kwa hiyo ile ni najis nyepesi. Lakini najis ya kati na kati Ndio hivi vitu vyote najis vilivyobakia. Sawa, vitu vyote najis vilivyobakia ikiwemo haja mbili, matapishi, usaha, damu, sawa, na vitu vingine vyote hivyo, ulevi, sawa, vyote hivyo ni najis ya kati na kati. Kwa nini? Kwa sababu inaweza ikaondoshwa kwa uondoshaji mkubwa, kwa uzito, na inaweza ikaondoshwa pia kwa wepesi, inategemea. Kwa hiyo ikiwa itaondoka kwa wepesi basi kabiha wa neema, ni jambo zuri, lakini ikiondoka kwa uzito basi ni hivyo. Na hii ni kwamba imetakiwa kwamba ili uiondoshe, manake viondoke vitu vitatu: iondoke harufu, iondoke rangi, iondoke na ladha. Tayari. Kwa kama pahala kumeingia damu, basi inatakiwa ile ikoshwe kwa nini? Ikoshwe kama ni kwa maji na sabuni, iondoke ile harufu ya damu, rangi ya damu na ladha ya damu iondoke pale, ndio itakuwa imetoharika. Lakini ikiwa mtu kashafanya jitihada zote, pengine imebakia rangi tu, haijamalizika yote, kashatia madawa yote, yaondoka, basi inakuwa hiyo imesamehewa kilichobakia, kwa sababu ya wepesi wa dini. Sawa. Kwa hiyo ili mtu aweze kukubaliwa swala yake ni lazima kwanza aondoshe hii najis. Ndio ikasema min thalath, kutoka katika maeneo matatu: min albadani, kutoka katika mwili, usiwe na najis kwenye mwili; wathaubi, na katika nguo yako usiwe na najis; walbuqa, na katika eneo lile la kuswalia pia usiwe na. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wathiyabaka fatahhir, na nguo zako uzisafishe. Sawa eh? Tayib, hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وخذ بأيدينا للبر والتقوى. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت.
Bin Daudi bwana anasema hivi leo washirikina. Ama makaburi.